Mwingine usalama, amhakikishie mwingine utulivu, kama ilivyotafsiriwa katika hadithi ya Abdullah bin Amri. Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri, Muislamu anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule Muislamu ambaye watasalimika binadamu wenzake kupitia ulimi alionao, watasalimika wanadamu wenzake kupitia mkono alionao. Maana yake usitumie mkono ulionao kuwa ni sababu ya kumpiga mwanadamu mwingine. Usitumie mkono ulionao kuwa ni sababu ya kumuibia mali mtu mwingine. Usitumie ulimi ulionao ikawa ni sababu ya kuvunja heshima ya mtu mwingine, kama namna tunavyoona mitandaoni, watu wanatumia mikono vibaya, watu wanatumia ulimi vibaya kuchafua heshima za watu wengine. Jambo hili katika Uislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam amevikemea, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza yakaleta machafuko, kama tunavyoelezwa katika maana ya amani kwamba ni shuuru linsan fardan au jamaatan fi lwatani au kharijuhu bitumaaninati lhayati walaishi waintifau asbabi lkhawfi. Tunapozungumzia amani, na kwa mujibu wa hadithi hii iliyoitanguliza, maana yake ni hali ya mtu kuhisi utulivu akiwa mtu mmoja mmoja au kikundi, ndani ya nchi au nje ya nchi, kuhisi utulivu wa kimaisha, kiakili na kimwili, pamoja na kuondoa na kuzuia viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikachafua amani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza tuweze kueneza amani, na wakati anatuhimiza tuweze kueneza amani, akawa ametukataza na akatutaka tuvizuie viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikatupelekea kuingia katika machafuko. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka na hata alivyohamia Madina, jambo lake kubwa ilikuwa ni kuhubiri amani. Kwa hiyo na sisi tukaona kama viongozi wa dini ni lazima tuwe na vikao kama hivi, makongamano kama haya, kwa ajili ya kukumbushana jukumu letu sisi viongozi wa dini ni jukumu la kuisimamia amani, kwa sababu sisi katika Uislamu tunasema alulamau warathatu al-anbiya, wanawachuoni, mashekhe, maustadhi, maimamu ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama ni warithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maanake wanarithi kazi alizozifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa kazi alizofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha nchi, ni kuhakikisha dunia inakuwa na utulivu, inakuwa na amani, kwa sababu dunia ikiwa ina amani, ndio hata huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaowataka Waislamu, unaowataka watu wamjue, ndio wanaweza wakapata fursa ya kumjua wakiwa wametulia. Kwa jambo la kwanza ambalo alilofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha anawafundisha watu waweze kuwa na amani na utulivu, na kila mmoja awe balozi wa jambo hilo. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vikao na watu wa Madina, Answaru, na vikao hivyo alivifanya vikao bila kujalisha dini walizokuwa nazo, lakini pia bila kujali kabila walizokuwa nazo. Na kikao hicho kilikuwa ni kikao cha amani. Malengo na mambo walioweza kuwekeana kama sehemu ya utaratibu ilikuwa ni watu wa mji wa Madina kushirikiana kuulinda mji wa Madina, kuilinda nchi dhidi ya yeyote ambaye atakayekuja kutaka kuleta fujo katika nchi hiyo. Kwa hiyo makubaliano hayo hayakuwa yanategemea upande wa Waislamu tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaweka makubaliano hayo baina ya Waislamu na wasio kwa Waislamu, wakakaa pamoja kwa maslahi mapana ya nchi, kwa maslahi mapana ya taifa, kwa sababu taifa linapokuwa katika hali ya usalama, ndiyo harakati zingine za kimaendeleo zinaweza zikafanyika na watu wakastawi. Kwa hilo ni jambo ambalo tumeona tukumbushane kama viongozi wa dini, jambo la kutunza amani. Lakini sivyo hivyo tu, swala la kuiombea nchi amani, jambo hili limefanywa kuanzia kwa Baba wa imani Mzee Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu alayhi salam, na yeye kwa umuhimu wa amani, kwa umuhimu wa utulivu, kwa namna anavyojua thamani ya utulivu, na yeye alipokuwa katika mji wa Maka alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie mji wa Maka uwe ni wenye utulivu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minas thamarati. Allah anatusimulia tukio la Nabii Ibrahim pindi alipomuomba, pindi Nabii Ibrahim alayhi salam aliponyanyua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, ij'al hadha balada amina, ujalie ufanye huu mji, hii nchi inayoishi hapa iwe ni nchi yenye utulivu. Waruzuku ahlahu mina thamarati, na uwape watu wanaoishi katika nchi hii riziki mbalimbali. Kwa hiyo utaona katika dua ya nabii wetu Ibrahim alayhi salam, kabla ya kuomba riziki, kabla ya kuomba mambo mengine, kwanza aliomba nini? Ameomba amani. Leo hii kama una riziki alafu hakuna amani, hauwezi ukaifurahia riziki ulionayo. Kwa hiyo ili uweze kufurahia riziki ulionayo, ni lazima kwanza amani ipatikane. Kwa hiyo amani ndio jambo la msingi, na sisi tunahimizana, ndugu viongozi wa dini, juu ya masala mazima ya utunzaji wa amani ya nchi, kwa sababu tayari kuna viashiria. Kuna baadhi ya watu ambao hawalitakii mema taifa letu la Tanzania, wameanza kuonesha ishara za kutaka vurugu itokee. Sasa sisi kama viongozi wa dini hatuwezi tukalifumbia macho jambo hilo, ni lazima tuwakumbushe, maana hawa wanaotoa viashiria hivyo ni waumini wetu. Kama haingii msikitini, anaingia kanisani. Kwa ni lazima tulikemee jambo hilo, ni lazima tuwashauri waachane na tabia hiyo, kwa sababu hayo wanayoyafanya ukiyaangalia unaona pia yanatuvunjia heshima hata sisi viongozi wa dini. Itaonekana kwamba sisi viongozi wa dini bado hatujasimamia nafasi yetu ipasavyo. Lakini pia mtu ambaye anaashiria kuleta vurugu katika nchi, ukilitazama jambo hili kwa upande mwingine, unamwona huyo mtu pia haitakii mema hata hiyo dini alionayo. Yaani kama ni Muislamu anaviashiria, anafanya mikakati ya kulifanya taifa la Tanzania liingie katika machafuko, manake huyu Muislamu huyu na yeye atakuwa anafanya mipango ya kuhakikisha anauharibu Uislamu wake. Na kama pia si Muislamu, ni Mkristo, anafanya mipango na mikakati ima kwa kuwashawishi watu kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya mitandao, kwa njia yoyote ile itakavyokuwa. Kama ni Mkristo anafanya hivyo, pia huyu kwa ufahamu mwingine, manake tunamuona kwamba na yeye hautakii mema Ukristo wake, kwa sababu haya makanisa, hizi ibada zinazofanywa ndani ya makanisa, ikiwa kama kuna vurugu zitafanyika? Hizi ibada zinazofanywa misikitini, kama kuna vurugu zitafanyika? Kwa kama hazitofanyika, lengo la Mungu litatimia? Haliwezi likatimia lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuliona hili, ndio viongozi wetu wakaamua ni lazima tuweke utaratibu ambao tunakutana viongozi wa dini kwa lengo na dhamira ya kukumbushana juu ya amani ya nchi yetu. Asipatikane mtu atakayemuunga mkono mtu wa namna hiyo, atakayemsaidia mtu katika maasi na yale maasi yakafanywa, basi ajue kabisa madhambi anayoyapata aliyefanya jambo hilo, na wewe ambaye ulioonyesha njia, uliosaidia, na unajumuisha katika madhambi hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru na jambo hilo. Jambo la kupiga kura, sisi Waislamu tuna maelekezo tayari, tuna mafundisho. Tena ni mafundisho kuanzia hata kwa mama yake Isa ibn Maryam, mama yake Yesu. Amezaliwa mama huyu kwa dua. Mzee anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto wa kiume, anazaliwa Maryam.
Mwenyezi Mungu amenipa Mariamu. Ndio mimi nimekupa Mariamu, lakini ufahamu huyu niliyekupa huyu ni mwanamke, lakini sio kama mwanamke unavyofikiria. Huyu ana jambo huyu. Sasa amezaliwa Mariamu, ikawa pale kuna nani atakayemlea Mariamu? Nani atakayemlea Mariamu? Sasa wakati wapo katika mabishano hayo ya kuweza kuona ni nani atakayemlea Mariamu, suluhisho ya hilo ni nini? Kwani kupiga kura. Jambo hili limeripotiwa katika Qur'ani. Allah anasema dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladaihim wama kunta ladaihim, hawakuwa, anasema dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilaika, hizo ni katika habari za ghaibu tunazokufunulia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kunta ladaihim, haukuwepo, idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, haukuwepo wakati wanapiga kura watu walikuwepo kipindi cha Maryam alayha salam, haukuwepo kipindi wanapiga kura ayyuhum yakfulu Maryam, ni nani kati yao atakaweza kumlea nani? Maryam. Wama kunta ladaihim idh yahtasimun, lakini wala haukuwepo wakati walipokuwa wakivutana. Idh yahtasimun, ile mvutano kwa mazingira tulionayo sasa hivi tunayafananiza na mazingira ya kampeni. Ule mvutano ulikuwa ni kampeni, kila mtu anavutia kwake, kama tunavyoona sasa hivi vyama vya siasa, kila mmoja anajaribu kuweka wazi sera zake, zile ni kampeni. Kwa hiyo hata kipindi cha Mariamu watu walifanya kampeni, kila mmoja alikuwa anavutia kwake ili aweze kupata bahati ya kumlea nani? Mariam. Hilo ni tukio limeripotiwa katika Qur'an. Lakini sivyo hivyo tu, mwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam alikuwa na wake wengi, alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Katika uadilifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoka na wake zake, ilifikia hatua akawa hatoki tu na mtu kumchagua kwamba mke wangu Aisha tutoke wote, mke wangu Hafsa tutoke wote. Hapana, yeye aliweka utaratibu wa kupiga kura, na ni hadithi anasimulia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikitokea safari, miongoni mwa safari zake, yeye utaratibu wake ilikuwa si kumchagua tu mwanamke tutoke, wanapiga kura, kura itakayomwangukia ndio mwanamke huyo anafanyaje? Anatoka na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni bahati yako mwenyewe, kura ikikuangukia mara tatu mara nne, wewe ndio bahati yako hiyo. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao katika Uislamu upo, lakini sivyo hivyo tu, pia kwa sababu dakika ni chache, na kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, maswahaba walikusanyika katika nyumba ya Saqifat Bani Saada, walikusanyika, na katika kukusanyika huko walienda kupiga kura kumchagua kiongozi atakayetawala, atakayeongoza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amefanyaje? Amefariki. Kwa hiyo katika mjumuiko wa watu waliokusanyika katika nyumba hiyo, halikuwepo Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattab naye alikuwepo, Abu Ubaida bin Jarrah naye alikuwepo radhiallahu ta'ala anhum. Lakini pia katika Ansari kuna mmoja, sahaba mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa katika kabila hilo, katika kabila la Khazraj, na yeye pia alishiriki katika zoezi hilo. 29 mwezi wa 10 2025 wajitokeza wapige kura. Lakini pia wakishamaliza kupiga kura, kwa sababu ni haki yao ya kikatiba, wakimaliza kupiga kura warejee nyumbani au wakafanya shughuli zao zingine, wasubirie matokeo. Na matokeo yakitoka, matokeo na namna mbili, kuna kushinda au kushindwa. Yule atakayekuwa ameshindwa aone kwamba nini, kwamba hiyo ni dhalika qadarullah, hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekadiria kuwa hivyo. Kwa hiyo yule atakayeshindwa aridhie matokeo hayo, asipani, kwa sababu sisi tuna muongozo kama tumevyoona katika historia. Abubakar Siddiq alivyoshinda, huyu Saad bin Ubada huyu hakuweza kupaniki, hakuweza kuleta vurugu, hakuweza kuwashawishi watu waingie barabarani, hakuweza kufanya chochote, bali walichokifanya wote walikuwa pamoja kumuunga mkono Abubakar Siddiq, na akatawala mpaka muda wake ulipofika, ulivyomalizika, alivyofariki, akaja mwingine hivyo. Kwa hiyo na sisi tunawasihi wa Tanzania, tunawasihi Vijana wenzangu, wazee wangu, tunawasihi viongozi, yani wajitokeze kupiga kura, na baada ya kupiga kura basi warejee majumbani, na matokeo yakitangazwa tukafahamu mshindi ni nani, basi watu wavumilie kwa wale ambao watakuwa hawakubahatika kuweza kushinda katika nafasi hizo, na twende tukamchague mtu ambaye tunamuona anatufaa kwa miaka hii mitano ijayo. Tuangalie, tuingie katika hizi kampeni zao, tusikilize sera ya mtu ambaye atakayekuwa imekuvutia kwa yale ambayo umeyasikiliza na umeyapima kwa akili zako, kwa utu uzima wako. Ukiona kwamba huyu ananifaa kwa yale aliyofanya, anaweza akanifikisha pale ninapopataka, basi ndio kamchague huyo, lakini si ugomee uchaguzi. Utakuwa unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu uchaguzi, kitendo cha kwenda kujitokeza kupiga kura ni haki yako wewe Mtanzania. Kwa nini ushindwe kuitendea haki haki yako iliyopewa kikatiba kwa sababu tu ya kushawishiwa ima na mtu aidha na watu fulani ambao haujui msingi wao kulizuia hilo, wameegemea wapi? Kuna mtu anafanya jambo kwa maslahi yake. Sasa usije ukaingia kuyafanyia kazi mambo ya mtu mwingine ukajikuta unabaki wewe ndio unahangaika na matatizo yako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliona tuwakumbushe viongozi wa dini tujue jukumu letu kwamba haya mambo yanayohusu umuhimu wa kutunza amani katika Uislamu ni jambo ambalo limetajwa na tumehimizwa tusimamie hayo, kwa na sisi tukawasimamie na tukawaelekeze waumini wetu. Swala la kupiga kura ni jambo ambalo limo ndani ya Qur'ani, ni jambo ambalo limeelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye mwenyewe kayafanya mambo hayo. Kwa hiyo sisi tukawahimize waumini wetu wajitokeze tarehe 29 kwenda kupiga kura na wawe wavumilivu, kwa sababu ni mambo ambayo katika Uislamu yametajwa na yameelezwa, hatuna wasiwasi nayo.